Mawasiliano ya Vodacom.
Kwa jina naitwa Mrisho Shomari, ni mkurugenzi mkuu wa Laina Finance. Karibuni sana.
Asante sana. Awali ya yote kwanza ningependa sana tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kuweza kuwa hapa pamoja nanyi tena. Lakini kikubwa ambacho Vodacom imewaletea leo tukiwa katika duka letu hili maarufu la Mlimani City ni huduma mpya mpya kabisa ya kisasa ambayo itawawezesha watumiaji wote wa mtandao wa Vodacom. Wateja wetu sasa wataweza kupata huduma ya kupata simu kwa mkopo. Naomba nirudie tena. Tunazindua huduma mpya kwa ajili ya wateja wetu wa Vodacom ambapo wataweza sasa kupata simu kwa mkopo. Kampuni ya Vodacom inakuwa ya kwanza kuleta huduma hii mpya na ya kisasa. Wao tumeshirikiana nao katika kuileta huduma hii ambapo sasa wateja wetu wote wataweza kufaidika nayo. Kwa nini tunaleta huduma hii? Kama mnavyojua, kampuni yetu ya Vodacom kila siku imekuwa iko mbele sana kuhakikisha kwamba wateja wanapata simu ya kisasa, simu janja au smartphones. Tunataka watu watumie zaidi data. Data ina matumizi mengi sana kama mnavyojua sasa hivi, si ndio eh? Kuna matumizi kwenye mambo ya kilimo, kutaka kufanya biashara, kupata taarifa mbalimbali unaweza ukapata kwa kutumia simu ya kijanja, yani smartphones. Lakini shida kubwa ambayo wateja wengi wamekuwa wakiipata na wakitutaarifu ilikuwa ni gharama kubwa ya kupata simu. Mnakumbuka kwamba mwaka jana tulikuwa pia kampuni ya kwanza kuleta simu tunaita Smart Kitochi, Smart Feature Phone, ambayo mpaka sasa hivi ipo sokoni na inafanya vizuri sana. Ni moja ya simu nafikiri mtaiona itakuwepo hapo, ambapo mteja anaweza sasa akapata simu hiyo kwa gharama nafuu sana ya shilingi 48,000. Inakupa uwezo wa kutumia smartphone, features za smartphone kama kawaida. Lakini wateja wetu wengine wakasema hivi, tunataka simu nyingine kubwa zaidi, tunataka smartphone proper, yani simu janja proper ambazo zina gharama kubwa. Mnajua smartphone nzuri ina gharama kuanzia 200,000, 2.5 milioni, 500,000 mpaka milioni 1 au na zaidi. Sasa tukasema tunafanyaje? Uzuri tunashukuru sana wenzetu wa Laina walikuwa na wenyewe wameshaingia sokoni, tumefanya mazungumzo nao ya muda mrefu, tumekubaliana very good plan ambapo sisi tukishirikiana nao tutawawezesha sasa wateja kuweza kupata simu kwa mkopo. Huduma hii ni rahisi sana. Ukiwa tu mteja wa Vodacom, unachotakiwa kufanya ni kutembelea duka lolote la Vodacom lililopo karibu nawe. Just walk in, nenda kwenye duka lolote la Vodacom lililopo karibu nawe, fika pale dukani, ulizia wewe kama mteja, ulizia huduma ya simu ya mkopo kutoka Vodacom. Uwe na kitambulisho chako. Basi atakachofanya mtoa huduma ataingiza namba yako ya simu kwenye system ya kisasa ambayo imekuwa sponsored na wenzetu wa Laina. Kutokea pale kuna kitu tunaita credit scoring. Hii ni tathmini ya kiwango cha mkopo ambacho kinategemeana na mteja na mteja kutokana na matumizi yake. Naomba nirudie, hiyo ni sehemu muhimu. Tathmini ya kiwango cha mkopo au credit scoring inategemeana na mteja na mteja kutokana na kiwango cha matumizi yake, namna anavyotumia line yake ya Vodacom. Lakini wateja wengi wanafika mpaka 250,000, 500,000, wako wengi tu. Lakini kampuni ya Laina pia imeweza kustretch kiasi hicho cha mkopo mpaka shilingi milioni 1. Kwa hiyo ukiwa pale, yule mtoa huduma atakwambia wewe una qualify kupata simu ya kiasi gani. Sasa sehemu nzuri ambayo tunakuja kama Vodacom, hatukulimit aina ya simu. Tunakwambia wewe utapata simu ya mkopo labda wa shilingi 300,000. Unachagua simu yoyote ambayo iko pale ambayo itakufaa. Sasa uzuri wa hiyo ni nini? Kwanza una uhakika wa kununua simu kutoka Vodacom. Wote mnajua ukinunua simu kutoka Vodacom unapata simu original, si ndio eh? Lakini cha msingi zaidi, simu zetu zote za Vodacom zinakwenda pamoja na bando. Unapata ofa mbalimbali kutegemeana na aina ya simu. Kwa mfano Smart Kitochi mnajua tunatoa GB 4 kila mwezi kwa miezi 6. Si tunajua hiyo eh? Tunatoa minutes ngapi? 100. Si ndio eh? Kila mwezi kwa miezi mingapi? 6. Lakini pia tunatoa na nini kingine? Tunatoa na SMS 500. Vitu kama hivyo. Lakini ziko simu ambazo ni high end kabisa zile, tunaweza tukatoa mpaka GB 8 kwa miezi 12. Kwa hiyo mteja ana uhakika wa kupata GB 96 bure mwaka mzima. Kwa hiyo ukiangalia thamani tu ya zile GB unazozipata inaweza ikalipa pia hiyo simu. Ukishafika pale, baada ya hapo utapewa form, page moja tu ya form, utajaza pale pale. The beauty is utaondoka na simu yako hapo hapo.
Ukimaliza kujaza form na kabidhiana simu, unaondoka na simu yako. Malipo kama nilivyosema ni ndani ya miezi 3 na utalipa kwa njia ya M-Pesa. Sasa hiyo ndio another kitu kizuri kutoka Vodacom. Hauhitaji tena kuja pale dukani. Huko nyumbani ulipo utaelekezwa, utapewa namba ya malipo kutoka Laina, utalipa. Ukishalipa, system iko integrated vizuri, automatically utapata message. Nafikiri mwenzangu anaweza kaelezea vizuri zaidi part hiyo, lakini utapata message ya kukuambia umelipa kiasi gani na kiasi gani kimebaki mpaka umalize mkopo wako. Unaruhusiwa pia ukipata hela kuja kulipa zaidi na kumaliza mkopo wako chini ya huo muda ambao umeweka. Kwa hiyo hiyo ndio habari kubwa ya mjini ya leo ambayo tunataka tuwatangazie wateja wetu wa Vodacom waliopo hapa, lakini waliopo pia nje ya duka la Mlimani City Tanzania nzima.
Kwa kipekee zaidi ningependa niwashukuru Vodacom Tanzania, ni wadau wetu kwa kipindi cha muda mrefu zaidi, na tumekuwa tukifanya nao kazi katika hii tangu mwaka 2018. Lakini huduma ambayo inazinduliwa leo kama alivyozungumza Mr. George ni huduma ya kuweza kupata mkopo wa simu kupitia Vodacom na Laina. Kwa utaratibu uko mwepesi zaidi, na kwa sababu ukiangalia maisha sasa hivi watu hawapendi sana masuala ya inconvenience wanasema. Kwa hiyo wewe utakapokuja kuwa na NIDA ID ya kwako, unaenda unatembelea maduka yoyote ile ya Vodacom, utakutana na watoa huduma wa Vodacom. Kwa kitu cha kwanza ambacho tunapaswa kuwa nacho ni ridhaa. Mteja, je, unaridhika kupata mkopo? Maanake hatuwezi kumlazimisha mteja. Unapokuwa umetoa ridhaa hiyo, basi wafanyakazi wa Vodacom watakusaidia kukufanyia tathmini ambayo tumetengeneza platform inayofanya tathmini ya kujua kabisa kwamba huyu mteja anapaswa kupata mkopo wa device kwa kiasi gani. Sasa kuna mambo mengi ambayo kiujumla pia tumetengeneza mfumo ambao unajaribu kuhakikisha mteja anapewa kile ambacho anaweza kumudu kukifanyia marejesho, kwa sababu isije ikafikia hatua mteja anapewa kitu ambacho hawezi kukifanyia marejesho. Kwa hiyo atakapotoa hiyo ID namba yake ambayo ni national ID, watoa huduma wa Vodacom watamfanyia tathmini na automatically atapata response katika simu ya kwake ya mkononi kumwambia kwamba huyu mteja ana qualify device ya kiasi gani, yani simu ya kiasi gani. Kwa baada ya hapo kutakuwa na option ambayo atapewa mteja ya kuweza kulipa malipo ya awali. Haya malipo ya awali yatafanyika muda huo huo na pia yatatumia katika M-Pesa. Kwa hiyo atakapofanya tu malipo ya awali, basi huyo mteja anakuwa tayari ana umiliki wa hiyo simu na anapewa kutoka hapo. Na sisi tutakachokifanya kutoka kwake, bado tunakuwa na ile database ya wateja wetu, tunaendelea kutengeneza mfumo wa kuwa na mawasiliano mazuri zaidi na wateja wetu. Kwa hiyo kutakuwa na call center ambayo itakuja na wasiliana kumpatia utaratibu mzuri wa kufanya malipo. Na malipo yote yatafanyika kupitia lipa namba ya Laina ambayo ni 25 91 11. Kwa hiyo baada ya hapo huyu mteja anakuwa na sisi mpaka atakapokuwa amemaliza ndani ya kipindi cha miezi 3. Lakini kama mteja anataka kufanya malipo mapema, tunamruhusu analipa mapema, anaweza pia upgrade device ya kwake nyingine. Kwa hiyo ni huduma ambayo tumeona kwamba pamoja na Vodacom kuna hitajio hilo, ni hitaji ambalo Watanzania wengi na wateja wengi wamekuwa wameonyesha kwamba kuna haja ya kufanya hivyo. Well, kwa hiyo ni kwamba mteja kama mteja ambaye sisi tunasema the term and condition. Mteja kama mteja katika database yetu ambaye ana qualify katika 100% qualification, yule mteja ambaye amekuwa ameitumia line yake ya Vodacom kwa kipindi kisichopungua miaka 2. Kwa hiyo tunafanya hivi? Tunafanya hivi kwa sababu ya kuweza kutengeneza ile customer relationship kubwa, kwa sababu ni lazima huyu mtu atakuwa anafahamu Vodacom kwa kipindi cha miaka 2. Kwa hata katika zile masuala mazima ya credit scoring alikuwa anazungumza Mr. George, yanampatia advantage kubwa ya kuweza kupewa kiwango kikubwa cha mkopo. Kwa katika hizo term ni lazima mteja angalau awe na ametumia Vodacom line kwa miaka 2 ndio anapata ile full credit score, lakini baada ya hapo atakuwa anapata kile kiwango kidogo kidogo kwa kadri ambavyo matumizi yake yanakuwa yamekuwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.